Kwa majina kama alivyomtambulisha, ninaitwa Peter Kisena, nimetokea Tabora katika wilaya ya Nzega, eneo linaitwa Nata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kunitendea mambo makuu katika maisha yangu. Nimeteseka na magonjwa mengi mazito katika mwili wangu kwa muda wa miaka 26 tangia mwaka 1998. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja kumwaibisha shetani mahali hapa kwa kila alichokifanya katika maisha yangu. Nilipigwa na wachawi, nimeteseka kwa waganga wa kienyeji, nimetumia gharama kubwa sana mpaka kumaliza mali zote bila kupata faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda mpaka kwa madaktari mahospitalini huko, lakini
Ulikuwa unateswa na nini hasa?
nilianza mchungaji, nilianza na ugonjwa wa kiuno taratibu taratibu, baadaye miguu ikavimba ikawa inawaka moto. Sasa utembeaji ukawa ni shida, ni shida hivyo hivyo.
Ndio.
Miguu ikawa inawaka moto, unashindwa kutembea, tukawa mtu wa kukaa kaa, yani ni shida, unatembelea fimbo. Baadaye hali ikawa mbaya zaidi,
Ondoa huo mungurumo. Ndio.
ikawa inanitesa sana hiyo hali. Baadaye ilipofika 2008 kuingia 2009, hali yangu ikawa mbaya mbaya mbaya, mpaka ndugu zangu wakanikatia tamaa, wakasema kwamba huyu mtu tayari amekwisha, amekwisha. Kwa lugha fupi walisema hivyo, hatuna matumaini naye. Walikata tamaa, mwili wake unanuka harufu ya mauti, wakasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa hiyo umeteseka kwa miaka mingapi sasa kwa ufupi?
Nilihangaika hivyo, nikawa ninalia usiku.
Kwa miaka mingapi?
Ilipofika 2012, mchungaji, nilifuatilia redio moja ilikuwa inasikika kwa shida shida hapo maeneo ya Kwimba, inaitwa Living Water. Nikawa nikakutana na mahubiri yako kwa sauti yako hii hii ulikuwa unahubiri siku hiyo usiku saa 3. Nikakutana na ujumbe unaosema sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulitaja maneno mengi, ulitaja maandiko mengi, lakini ili andiko mchungaji nililikariri sana, nikawa ninalimpa usiku na mchana. Ndilo ambalo lilifika mahali likawa linanipa matumaini ya kuishi hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Sasa ilipofika mwaka jana 2023, niliinuka ghafla tu kitandani, nikaanza kutembea kwa miguu na kafimbo, huku ninalia ninalia ninalia, nikikariri hilo andiko,
Sitakufa bali nitaishi.
sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Lilinipa nguvu hilo andiko. Baadaye nikapata nguvu, nikawa ninawasihi ndugu zangu wanisaidie sasa mahali pa kupata msaada wa kiroho, nao wakawa bize sana, wakawa hawanisikilizi, yani wanachukia mno, walijitenga sana na mimi, hawakutaka hata kunisaidia.
Pole sana.
Nikasema Mungu asimame mwenyewe, kama na makusudi na maisha yangu, naamini nitasimama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu katika hili. Alafu pia
Kwa hiyo ukaja sasa, maana ulikuwa nyumbani, hatimaye ilikuwaje?
nilikuwa nyumbani huko Nzega,
Ulihamia Nzega kutoka Kwimba.
nilihamia Nzega mwaka 2010.
Ndio.
Baada ya kuona hali yangu ya kiafya haikai sawa, nikaona labda tuhamie huko, tunaweza tukapata afya nzuri.
Labda wachawi wamekueremea hapo Kwimba, ngoja niende Nzega.
Ngoja niende Nzega. Kwa maneno ya ndugu zangu ndo walionishawishi hayo maneno.
Fedha zako au mali zako.
Inawezekana labda ukienda huko utapata amani, utapona. Lakini hali ikaendelea kuwa ile ile mbaya mbaya, ambayo haikunifurahisha wala kunipendeza.
Ndio, hatimaye ulikujaje hapa sasa? Muda wetu unasonga. Ulikujaje hapa na imekuwaje?
Mwaka jana nikamshuhudia ndugu yangu anaitwa shemeji yangu, nikamwambia sasa mimi nataka nimtumikie Mungu.
Sasa katika hali nilionayo hii, nimeteseka miaka mingi, sijafanya kazi yoyote, nimelala kitandani miaka nenda rudi, sijafanya shughuli yoyote. Ninaomba mnisaidie nauli ya kwenda mahala ambapo ninaweza nikapata msaada wa kiroho. Akauliza, kwani unataka kwenda wapi? Mimi nitaenda pale ambapo Mungu ana makusudi ya kunipeleka. Siamini ni wapi nitaenda, ila Mungu naamini anajua ni wapi nitaenda.
Ndio.
Akawa wanielewi. Siku zimesonga zimesonga mpaka ukaingia mwaka huu 2024. Imefika mwezi wa 5 wa 4 hapo akaanza kuniambiaje, wewe jiandae na mambo yako wewe unayoyasema, tukuandalie nauli uende. Wakaanza maandalizi, wakaanza maandalizi. Walinipa nauli ya kunifikisha mahali hapa. Hawakuniuliza wapi unaenda, ila mimi niliwaambia ambapo Mungu ana makusudi ya kunipeleka ndo hapo hapo ninapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitoka Nzega nikisema naenda Living Water, ndipo nitakapoanza kumtumikia Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa kunipigania na kunitetea maisha yangu haya. Nimelala miaka mingi sana sana, nimeteseka, nimelia usiku na mchana.
Ulivyokuja ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Nilikuwa sitembei vizuri, nikuja na fimbo hapa, nadhani wapo akina mama niliwakuta kwenye maombi ya Jumamosi, ilikuwa tarehe 18. Niliwakuta hapo wakanikuta hapo, wakanipokea hapo getini.
Ukiwa na fimbo yako. Ndio.
Wakaniambia karibu karibu, nikasema asante. Nilikuwa na fimbo yangu nene nene hapa na begi langu la nguo. Wakanipokea, wakanikaribisha. Wakaniambia karibu, jisikie na amani.
Ndio.
Nilikuwa na fimbo, sitembei vizuri. Yaani ilikuwa hali si nzuri sana. Hii sura mchungaji unayoiona sio ile niliyokuja nayo hapa. Nadhani walionipokea wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amenitendea mambo makuu sana sana.
Kwa sasa hivi uko vizuri.
Ninazidi niko vizuri na Mungu ameniendelea natembea vizuri.
Unatembea vizuri. Hebu tembea tuone, tembea kidogo. Tembea vizuri kabisa. Yuko vizuri.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigeregere. Amen. Vizuri, neno la mwisho.
Neno langu la mwisho, na washukuru pia vijana ambao na nimewakuta hapa wanawajibika kulinda hili hekalu. Wanipokea, wananitia moyo, tumeongea nao maneno mengi sana ya kunitia moyo. Wewe simama katika imani. Akina mama wanaokuja hapa kwenye maombi, wengine wakaniambia jifunze kumwomba Mungu ili akusaidie zaidi katika udhaifu ulionao. Nao pia Mungu awabariki sana na awatie nguvu katika hilo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Sogea mahali hapa nikubariki. Baba waweza, bariki mzee huyu. Uzima ulioweka ndani yake na kusiutunze adui asiweze kumwonea na kumtesa tena. Na kama kiu na shauku ya moyo wake anatamani kuutumikia Bwana, jambo hilo likatimie katika maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Alikuja na fimbo, sasa anatembea vizuri. Rudi kaketi. Karibu.